Niaje, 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 waligani mtazamaji wa Docho TV. Naitwa Docho JR, the only one on top in town. Bana, moja kati ya story ambayo ina trend kinoma noma katika mitandao mbalimbali ya kijamii hususani mtandao wa Instagram ni moja kati ya story ambayo inamhusisha mchekeshaji kutoka hapa nchini Tanzania maarufu kama Anko Zumo, ambaye yeye ameamua kutoa la moyoni kabisa kwa wale watu wote ambao wanamshusha vyeo mchekeshaji mwenzake Steven Nyerere. Tunakumbuka kwamba Steven Nyerere hapo kati alipatwa na sakasaka moja hivi la kupingwa pingwa kwamba afai katika tasnia ya kuwa msemaji wa wasanii. Sasa mambo mengi sana yakaibuliwa pale, mambo mengi yakaongelewa, likawa hili likawa lile, likaenda hivi likaenda kule, lakini mwisho wa siku tukaona kwamba Steven Nyerere yeye ameamua kujiacha tu akae pembeni. Sasa bana, moja kati ya kitu ambacho kimemkera sana mchekeshaji huyu hapa Anko Zumo ni kauli ambazo watu wanazitoa mbaya kabisa kwa mchekeshaji Steven Nyerere. Tunakumbuka kwamba Anko Zumo na Steven Nyerere ni watu wa karibu sana. Ikiwa kama ni rafiki, Anko Zumo amechukizwa sana na watu ambao wanamponda ponda na wanamshusha vyeo Steven Nyerere na kuto kutambua thamani yake katika mchango wa burudani nchini Tanzania. Sasa Anko Zumo ameamua kuwachangia au kuwatemea nyongo wale watu wote ambao wanamsema vibaya Steven Nyerere, na haya ndio maneno yake ambayo ameyazungumza au ameyaposti kupitia mtandao wake wa Instagram. Ameandika hivi kama ambavyo ninakwenda kuyasema, na nukuu alichokiandika Anko Zumo. Anasema kwamba kasoro za kibinadamu zipo, lakini zinaepukika pale ambapo utakapokuwa huna imani na pata dili ambazo hatakazokupa. Umeona bwana? Lakini katika swala la kutojua huyu jamaa ni mwamba sana. Hivi kwani mazuri yake hatuyaoni? Mbona tumeegemea kuyataja mabaya yake? Ukiyasifia mazuri yake utaambiwa hujamfahamu huyu jamaa. Swali, kama unaona ishu zake hazikufai, kwa nini usikae pembeni? Hakuna swala gumu na la imani kama kutoa ulichonacho ambacho watu hawajui unakabiliwa na nini katika familia yako. Lakini mwamba nimemshuhudia mpaka ananunua mafeni ya msikitini, ukiacha alipojitoa pale msanii mwenzetu alipoibiwa pesa zake zote kule hotelini tulipokuwa tumesafiri na kugharamia malazi pale tunapokuwa na pesa isiyotosheleza kulipia hoteli. Je, mnafahamu gharama ya Costa kwenda Mwanza? Zile pesa zimeokotwa. Je, mzee wetu mara ya mwisho mnamfahamu kama huyu jamaa alitoa gharama zake? Natamani niendelee kutaja sifa zake za kujitoa, ila nahofia maana itanilazimu niwataje watu ambao hawataki shida zao zijulikane. Wakati mwingine tunamkosea sana huyu jamaa. Kama hatuna imani na kazi zake, tukae pembeni, tutafute madili yetu wenyewe, tuwaache walio na imani naye. Yes bana, hiyo ni kauli ambayo amezungumza Anko Zumo kupitia mtandao wake wa Instagram ambako ameposti na kueleza watu wote ambao wanamshusha vyeo Steven Nyerere na kusema kwamba watu wengi kwamba hawamjui huyu mshikaji kwamba ana roho mbaya. Sasa Anko Zumo amesema kwamba yo, wacha nimwagie maua mazuri huyu mshikaji. Kaandika hayo. Hii ni entertainment trending kupitia Docho TV. Naitwa Docho JR, the only one on top in town.